Wataenda kuchukua huko mbele mbele. Dakika 30 zimeshapita na hodha mwenza tunaye hapa ni Simba Jike Baharia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mi naomba nisihusishwe kwa mambo ya soka. Lakini yote 9 10 ni asubuhi njema, na wapendwa wasikilizaji nawakaribisha sana kwenye Dau, ikiwa ni Alhamisi, siku nyingine mpya ya neema.
Kabisa.
Ingawa najua tu kuna wengi ambao ikifika tu Alhamisi basi, yani wiki ina uchovu tena sana, mwili ushaanza kuonyesha dalili za kupambana, lakini tukumbuke ya kuwa maisha ni safari ya kupambana kila siku.
Sana.
Hapa Dau hatuachi mtu nyuma, tunaendelea kukuletea mazungumzo ya kina, elimu na burudani pia vile vile.
Kabisa.
Kwa hivyo shukrani sana kwa wasikilizaji, especially wale wote wapya. Tunawakaribisha nyote, na wale wa zamani alhamdulillah, shukran sana kwa kuchagua kuabiri Dau hii salama yenye taarifa sahihi na elimu yenye maana. Kwa lugha ya kimombo anasema safe, informative, educative.
Kabisa.
Hapa ni mabaharia tu, kwa hivyo usijali usalama wako, you are safe.
Kabisa. Na tunakidhibiti kabisa, tunakidhibiti chombo.
Kabisa.
Haya, nyuma ya pazia kule tunaye super cameraman anaitwa Muhaa mwenyewe. Tuko naye hapa bwana. Dakika 31. Sasa leo kwanza tunaanza na wazo la siku. Leo tunawaza nini Madam Ramla?
Siku ya leo tunasema huwezi kuwazuia watu kusema, lakini unaweza kuzuia mdomo wako kusema.
Huwezi kuwazuia watu kusema, lakini
Lakini mdomo wako unaweza kuizuia.
swadakti hapo. Twende Mr. Abu kwanza.
Huwezi kuwazuia watu kusema, lakini mdomo wako waweza kuzuia.
Ehe. Unaweza sana.
Kwamba wewe hauna umiliki. Ushaona wanachokisema watu, but unamiliki yani wewe mwenyewe ndio unaweza kujidhibiti, unaweza kujizungumza.
Ndio.
Usilaumu watu kwa makosa yako pia.
Aha.
Nadhani ninavyolijenga hoja yenyewe ni hivyo kwamba usiwalaumu watu kwa makosa yako, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kujidhibiti mwenyewe.
Kwa makosa yako. Aha.
Usiseme oh, niliambiwa na mtu niseme. Wewe mwenyewe waweza kujidhibiti kwa kuweza kutosema, kwa sababu tunaambiwa kila wakati kwamba ulimi ni panga.
Aha. Sana, sana, sana.
Ushaona? Na hakuna kifaa kali kama ulimi. Inanikumbusha hii mambo ya masuala ya NCIC ambaye sasa wanamwalika Bwana Gachagua aende akajitetee kwa kusema. Inamaanisha ukisema sana lazima ujidhibiti.
Sadakta.
Lakini sijui amesema nini, lakini wanasema
Aha.
ni pinde kidogo ambapo kauli hili limetolewa.
Aha.
Wanasema eti kwamba Bwana Gachagua katika mojawapo wa kauli alizozitoa akiwa jukwani akasema tusipojichunga tunaweza kurudia tukio la mwaka 2007 iwapo hatutajichunga mwaka 2007.
Aha. Ndio.
Kumbuka kulikuwepo na matukio mabaya sana ambayo yalihapenia hapa nchini, akasema itakuwa hata zaidi.
Aha.
Sasa NCIC wakasema njoo utueleze unajuaje kitakachotokea 2027. Anyway, tusipojidhibiti sisi wenyewe tunaweza kujidhibiti kusema. Ni vizuri tuchunge ulimi wetu wakati ambapo tunazungumza na masuala kama haya.
Kuna msemo mmoja wa Kimombo au Kizungu unasema kwamba mimi siwajibiki kwa wewe utakavyoelewa, bali nawajibika kwa tu kile nilichokizungumza mimi. Kwa hivyo nawajibikia ulimi wangu, kwa vile utakavyoelewa wewe, basi mimi siwajibiki, yani si shughuli yangu, hayanihusu. Nadhani msemo huo utafanana zaidi na huo, kwa sababu mara nyingi sana tunapokuwa tunazungumza hapa, napenda pia kusisitiza kupima kauli zetu au maneno yale, kwa sababu mara nyingi sana na si mara nyingi, kila wakati, unajua kidonda cha ulimi huwa hakiponi kama tunavyotarajia vile. Yani namaanisha kidonda ambacho kimesababishwa na ulimi, yani maneno ambayo utamwambia mtu, yale maneno athari yake sasa yule mtu kuyasahau au kuondoka kabisa kwenye moyo wake ni jambo ambalo huwa haliwezekani. Ndio maana wanasema kidonda ambacho kinasababishwa na ulimi au maneno basi huwa hakiponi. Kwa hiyo wakati wewe watu wanapozungumza, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza kile anachotaka. Sasa lakini wewe unadhibiti ulimi wako, utulie, ufikirie kabla ya kuzungumza.
Kwamba huyu hata kama kwa mfano ameni, hasa hasa wakati tunapokuwa kwenye hasira, utakuta kwenye mafunzo hata ya kidini unaambiwa ukiwa kwenye hasira tu basi dhibiti sana ulimi, kwa sababu pale chochote utakachokitoa alafu utakuja kukijutia baadaye.
Usizungumze.
Kwa hiyo unaweza kuzuia wewe, kujizuia wewe mwenyewe, lakini huwezi kuwazuia watu. Unajua huwezi kumzuia mtu kuzungumza. Maanake hata mtu ukamshika mdomo, ukamwekea, ukamziba mdomo ule, anaweza akakuuma mkono na akazungumza hivyo hivyo. Kwa hivyo hapa cha msingi na cha sekondari ni kwamba tudhibiti ndimi zetu sisi wenyewe nafsi, lakini ni vigumu sana kuweza kudhibiti ndimi za watu au midomo ya watu katika kuzungumza. Sijui hapo Madam Ramla tumepatia kiasi gani?
Mko sawa kabisa na nawashukuru nyote wawili kwa maarifa ambayo mmeweza kutoa asubuhi ya leo kuhusiana na kauli nzima.
Mashaallah.
Kwa upande wangu mimi naona hii kauli inasisitiza kule kuwa na ile nguvu ya udhibiti wa kibinafsi. The power you hold.
Ndio.
Unajua wakati mwingi katika maisha people will always tempt you in terms of to see your reaction. Mtu atakuchokoza ndo aone reaction yako.
Yako sana.
Yule mtu ana busara zaidi ni yule wakati ambapo kama ulivyosema unazingatia, unajifikiria kabla ya wewe kutoa matamshi ya aina yoyote.
Matamshi.
Because the minute it leaves your mouth, hakuna vile itarudi.
Sana.
Kwa sababu mtaanza kuingia katika ile hali ya argument hapa na pale. Kwa hivyo wanasema katika maisha kila mtu ana haki ya kusema, ako na haki ya kutoa maoni, ako na haki ya kuzungumza vibaya au vizuri.
Ndio.
Hiyo ni nje kabisa ya uwezo wako.
Ndio.
Lakini kile ambacho tunakisema sisi ndicho kilicho mikononi mwetu. We hold that power of what we can utter. We hold that power at the end of the day.
Aha.
Kwa hivyo siku zote watu wanaweza kusema vibaya, kukukosea bila msingi, kukuvunjia heshima, kukupotosha au kukuudhi. Lakini wewe kibinafsi kama Omar Aboud, kama Abubakar Juma, wewe una uwezo wa kuchagua kutosema chochote. Just stay quiet. Na hakuna kitu ambayo huudhi mtu kama wewe umenireactia hapo, unaongea vile unataka kuongea, lakini mimi I keep quiet then I walk away.
Ndio.
Very very powerful.
Lakini unajua tunaishi katika ulimwengu mwenye kusema sana ndo anasikizwa sana.
Aha.
Na tunaishi katika ulimwengu ambao iko very challenging katika masuala ya wewe hujui kusema. Wakati mwingine utapata hata vyeo vinapatiana kulingana na msemaji sana. Huyu anasema sana apatiwe cheo fulani, na wala si yule ambaye hawezi kuzungumza. Hata kama mwenye kuzungumza, wakati mwingine ushajipata unamuona kiongozi amesimama mahali juu ya jukwaa, analolizungumza unajiuliza huyu alichaguliwa na nani? Lakini watu walimchagua tu kwa sababu alikuwa anazungumza. Ushaona? Kwa hivyo nadhani hata kama wakati ambapo tunajiuliza kusema niseme nini, na nadhani hapo ndio swali ama umeliweka vizuri kwamba na tuangalie ni nini ambacho tunakisema, japo hata kama unajitafutia, jiulize tu unasema kwa sababu ya nini.
Sana.
Kwa sababu hivi sasa tuna watu ambao wanasema lakini wanachokisema hakina maana.
Kwa hivyo kila siku una uwezo, mpenzi msikilizaji, wa kujibu kwa hikma badala ya hasira. Pia vile vile unaweza kuchagua kimya chenye nguvu kuliko maneno.
Maneno.
Kwa hivyo mafunzo ambayo yanatokana na wazo siku ya leo ni kuwa busara ni kujizuia hata unapokuwa na sababu ya kujibu, kujizuia.
Sadakti. Ndio.
Very very powerful. Ukijifunza kutotegemea uthibitisho kutoka kwa watu, hata hutayatapulisha kwa maneno yako. Yes, self respect. Ukimya si udhaifu, ni ushindi wa kiakili.
Sadakti, na hiyo ndio maana yake msikilizaji, na ni hakika kimya huwa kina mshindo mkubwa sana. Kimya huwa ni jibu ambalo ni zito zaidi kuliko hata wewe kufanya uhodari wa kujibu. Kumbuka wazo la siku linaletwa kwako kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills hawa ni watengenezaji nguli hodari ambao wanatamba katika anga hizi za Afrika kwenye mpango mzima huu wa kutengeneza au kusaga ngano, mahindi pamoja na lishe kwa mifugo. Lakini katika wazo la siku pana wenzetu ambao wameungana nasi hapa kupitia kwa ujumbe na ujumbe wa social media pamoja na ujumbe wa kawaida. Hadija huyu kutoka South C anasema, Ramla, hiyo kauli imeingia imenigusa sana. Nimejifunza kwamba si kila mtu anayeongea juu yangu anastahili majibu. Kimya changu ni amani yangu. Asante sana Hadija kutokea maeneo ya South C. Na Muhammad kutoka Isilia anasema Watu siku hizi wanapenda kuzungumza hasa kwenye mitandao, lakini nashukuru umetufundisha kuwa sio lazima tujibu kila kitu. Amani ni bora kuliko ushindi wa mabishano. Ni kweli, amani huwa ni bora. Muhammad hapo umezungumza neno kubwa sana hapa. Amani huwa ni bora sana kuliko kupata ushindi kwa sababu ya mabishano. Alafu Aisha kutoka Pangani pale anasema Ramla, hii ni somo la maisha. Mimi mwenyewe nimewahi kujibu kwa hasira na nikajuta. Leo najifunza kwamba kujizuia ni nguvu. Hapo Asha umejifunza kweli, manake siku zote ukijibu kwenye hasira utakuja kujuta tu baadaye, utakuwa ni majuto. Eric Westlands anasema kimya ni kinga. Naona ni muhimu sana tuwe na nidhamu ya mazungumzo kama tunavyodhibiti matendo yetu. Asante dau. Asante sana Eric kutoka pale Westlands, na wewe pia kuweza kuabiri dau na kutujuza kwamba umejifunza neno kutokana na wazo letu la siku, na ni kwamba chagua sana ya kuzungumza na pa kuzungumza. Moja kwa moja kwenye wazo la siku, tunakita sasa kambi ndani ya bomba la Iqra, na bomba letu la leo ni balaa duniani. Leo ni balaa duniani leo. Mama mmoja kule mjini Mombasa yuko mahakamani hivi sasa. Walitoka kwenye mahakama ya rufaa na sasa amefika kwenye mahakama ya upeo wa juu zaidi nchini, Supreme Court. Na anaitaka Supreme Court imuhalalishie mtoto wake aliyemzaa nje ya ndoa, mtoto aliyemzaa nje ya ndoa ili arithishwe, kiasi cha kwamba anasema yeye ndo ameiambia mahakama ya kwamba waachane na sheria za Kiislamu, na mama mwenyewe ni Muislamu. Anaiambia Supreme Court waachane na sheria za Kiislamu na wamrithishe mtoto wake ambaye ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Hapa ndio matatizo ya problem makubwa yanapokuja, na tumetoka kuzungumza sasa hivi kuhusiana na mazungumzo au ulimi huu, yani ukutaka kuzungumza. Neno hili mama alilolizungumza ya kwamba mahakama iachane na sheria za Kiislamu. Unajua, kwa mujibu wa sharia na fiqh, huyu tayari ameshatoka kwenye Uislamu. Ameshatoka kwenye Uislamu mama. Kwa kuiambia tu mahakama achaneni, sitaki sheria za Kiislamu, nataka mtoto wangu ambaye amezaliwa nimemzaa nje ya ndoa na huyu bingwa aliyekufa ambaye ni tajiri mkubwa sana kule Mombasa arithi.
Unajua hizi ndo mitihani.
Haya mitihani mikubwa sana.
Sema dini wa dunia. Ni dini ama ni dunia? Kwa sababu sasa hapa nadhani huyu ni mama anampenda mwanawe. Ni mama ambaye anampenda mwanawe sana mpaka imefika pahali akasema dini wacha ikae. Kwa sababu tunavyojua na ni tumekaa hapa na masheikh wetu wengi sana hapa, na wakatueleza kinagaubaga vipi masuala haya yanayohusiana na kurithi mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa.
Ndio.
Huyu mtoto haridhishwi, na huyu mtoto sio wa huyu baba, yani hawezi kuwekwa katika ile lineage, ni mtoto wa nje. Kwa hivyo ananasibishwa na mama yake, anaweza tu kumrithi yule mama yake na wala si huyu baba yake, kulingana na sheria yetu. Lakini tunavyoelewa sheria pia ya nchi na mahakama ndio inaamua. Mahakama ikitoa maamuzi yake itaangalia upande mwingine tofauti. Na ndio unaona mahakama wakati ambayo mahakama ya upeo ilipotoa uamuzi wake ikasema huyu mtoto anafaa aridhishwe, anafaa apatiwe urithi. Sasa nadhani ni dini tu na imani ndio labda pengine itamsaidia aweze kurejea, lakini kama amekataa mpaka imeelekea katika mahakama kuu, sijui kutakwendaje. Sijui kutakwendaje, lakini hapa nadhani sasa ni imani yetu ndio tunapimwa hapa. Kwa sababu si mara ya kwanza kuona hata kesi imeamuliwa na Kadhi Scott, baadaye watu wakatoka wakaelekea katika mahakama hizi zingine, kwa sababu wanahisi kwamba sheria zetu ni ngumu sana.
Kubwa sana. Wakenda wakaapia.
Ikifika pahali, unajua sisi tunasema kweli kabisa tunapenda dini yetu, tunaiamini, lakini unafika pahali ndio unasema hapa si vile tulikuwa tunafikiria. Ni kutupima tu imani hapa.
Alafu sasa cha kushangaza zaidi, huyu mama ambaye Huyu ni mama yule ambaye ameolewa, alikuwa kwenye ndoa. Wakili wake alikuwa ni Abdullah Ahmed Nasir Abdullahi, lakini unajua Supreme Court haruhusiwi. Ikabidi mama aombe kujiwakilisha mwenyewe.
Naam.